Jumapili ijayo tutakuwa na ibada inayoitwa ibada ya kupita madhabahuni. Ibada ya kufanyaje? Ya kupita madhabahuni. Shuhuda ni nyingi sana baada ya watu kupita hapa madhabahuni. Ni hapa. Hii madhabahu sio kila wakati mtu anapita.
Akasema sisi tumekaa, sisi ndo tumefunga kila njia. Angekuwa na kujifungua kuanzia saa 8 mchana, lakini sisi ndo tumeifunga na tumefunga hata manesi wenyewe wasimhudumie, wamfukuze. Na tulikuwa tunataka ajifungue kwa operation. Sisi hapa hatutoki. Tukaendelea kumuomba, tukasema mtatoka tu kwa jina la Yesu. Ninaita ule moto ulio kwenye yale madhabahu ya jiwe la haki. Akasema tunatoka Frenki, tumekubali kutoka, tumekubali kutoka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ukaita fire ya kutoka hapa.
Nikaita
Hiyo fire ikaenda huko hospitalini. Angalia, kuna point amezungumza. Akasema moto uko nini? Madhabahu. Ukasemaje?
Nikasema ninaita moto, simesema mtoki, ninaita moto madhabahu ya jiwe la haki. Akasema sasa tunatoka Frenki.
Wa madhabahu ya wapi? Hapo mtakupita wapi?
Madhabahu.
Jumapili hapa.
Ndio.
Moto unachukuliwa hapo, mtu yuko hospitali. Wewe unakuja kupita hapa.
Ay, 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 ay.
Mapepo yalimzuia mdogo wake asifanyaje? Asijifungue. Ili afanye nini? Operation.
Hata manesi wenyewe wasimhudumie, wamfukuze. Na tulikuwa tunataka ajifungue kwa operation. Sisi hapa hatutoki.
Lakini moto ulipochukuliwa hapa kwa imani,
Yaani alipiga watu siku, yaani watu watatu wa mama wenye nguvu walimshindwa. Yaani kodi nzima, yani manesi wenyewe walitoka. Na kweli alijifungua salama mtoto wa kiume saa 3 na dakika.
Mpe Yesu makofi. Sasa Jumapili hapo unapita hapa.
Ni zaidi.
Kilichokuzuia usiolewe, usipande kazi, usifanikiwe, uwe mgonjwa, ukipita hapa, nini kinatokea?
Ndio. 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 Hey, yes.
Na wewe unapopita kwenye madhabahu, huo moto utakaporamba, utakaporamba hayo magonjwa, hiyo saa ngapi utakapopita?
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya dakika hiyo hiyo, baada ya dakika hiyo hiyo, wengine baada ya saa moja, wengine baada ya masaa mawili, wengine siku hiyo hiyo, wengine kesho yake.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Ndio.
Wewe umepokea majibu yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manesi wale wakasema, kwani wewe unasali wapi? Mbona kama unaomba sana? Nikamwambia mimi nasali kwa Nabii Frank. Kwani hilo kanisa liko wapi? Mwenzake hapa juu, mwingine hapa juu. Akamwambia si hapo chini maisha.